Mtazamaji, karibu karibu sana. Tunaelekea sehemu yetu ya pili ya Maskani, ikiwa tushamtambulisha kiongozi na akazungumza hali ilivyo hapa nchini Kenya kwamba tuna kitendawili kigumu tu, lakini ana imani kwamba siku baada ya siku tutakitegua na tutapata mji ili kupata suluhisho la kitendawili hicho, kwamba takriban Wakenya 700,000 wanakosa ajira kila mwaka kutokana na wale 900,000 ambao tayari wako sokoni kupata ajira. Hiyo basi si swala jepesi, lakini kama alivyosema katika ruwaza iliyotolewa na serikali ya Kenya Kwanza almaarufu The Plan, hilo lilipewa kipaumbele na anaamini kwamba hilo litafanyika kadri siku zinavyosonga. Lakini tukirudi katika makala ambayo alikuwa ameweza kuoneshwa hapo awali na Ben Kirui, ni kwamba mlifanya safari na kuelekea katika nchi za milki ya Kiarabu. Na kitu ambacho umekizungumza mwenyewe kwamba ulistaajabika baada ya kuona kwamba kuna Wakenya dada zetu ambao ni wa umri mdogo mno, lakini wako kule wanafanya kazi, umri ambao hata hapa nchini Kenya wasingeruhusiwa kufanya kazi. Sasa hili pengine ulipata jibu gani na nani ambaye aliteleza kwa ile kufanyika?
Yeah, asante sana kwa hilo swali. Tulipoteuliwa na rais kusimamia idara na wizara ya leba, alitupa pia idhini ya kwenda Saudia.
Yeah.
Manake wakati huo mwezi wa 10, mwezi wa 11, vyombo vyetu vya habari viliangazia sana mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika kule Saudi Arabia. So waziri wangu Mheshimiwa Florence Bore aliongoza ujumbe wa Kenya mwezi wa kwanza. Tukafika pale Riyadh, tukakutana na wenzetu viongozi wa waziri wa kazi wa Saudi pamoja na naibu wake na timu yake. Na sisi pia tulikuwa na ujumbe wetu pamoja na balozi wetu. Tuliweza kuzungumzia haya maswala. Tuliweka yale yote ambayo tulikuwa tumeyasikia kwenye meza na tukawaambia kwamba tunaomba serikali ya Saudi Arabia iweze kutusaidia ili kumaliza mambo ambayo yako pale, matatizo ambayo Wakenya walikuwa wanapata. Kwa kusema kweli, kile niliona shida mingi ambazo Wakenya walikuwa wanazipata kule Saudi Arabia 90% zinaanzia hapa Nairobi, hapa Kenya. Manake kwanza kwenye hiyo taarifa uliona wale wasichana walipata shida, walipelekwa na maajenti haramu, wale ambao hawajasajiliwa na serikali. Wakati nilipoingia kuwa katibu mkuu, niliuliza tuko na maajenti wangapi? Tukaambiwa 900. Na hao maajenti tuliweza kuwaita mkutano na tukawaambia kwamba tunataka kuleta mabadiliko. So kuna mambo fulani ambayo tumefanya ambayo nitaangazia kwa muda mfupi. So pale Saudia niliona kuna watu wameletwa tu, si kwa hawajafuata kanuni, ni watoto wadogo sana, hawajui Kiingereza, wengine hawaelewi sasa hata tamaduni za Waarabu na desturi zao. Hivyo basi ni rahisi kunyanyasa wale. Vile vile kuna vile nilivyoona mimi mwenyewe kwa sababu tulitembelea ubalozi wa Ufilipino, na Wafilipino ni 700,000, Wahindi ni 800,000, lakini tuliwatembelea Wafilipino. Wafilipino wanachunga watu wao. Kwa kila Mfilipino unamwona mmoja, kuna maafisa wa serikali wote nyuma yake, wanaita one country team approach. Maafisa wa usalama, mabalozi wao, leba atachi, yule afisa wa leba, wanashughulikiwa. Na pia kuna mahali ambapo wakati anatoroka kwa mwajiri anakaribishwa na wanakubaliwa kukaa pale hadi mambo yale yatatuliwa. Hapo macho yangu yalifunguliwa, niliona kwamba si kumbe watu wetu tulikuwa tumewacha kama serikali, hatukuwa tunawashughulikia. Na kwa hivyo tuliweza kubadilisha na kumpeleka afisa mwingine wa leba, leba atachi kule kwenye ubalozi wetu ili aweze kushughulikia wale wa Kenya ambao wana matatizo, dispute cases.
Bora pia changa. Na umezungumza maneno ya kimsingi sana katibu mkuu, ni kwamba unakiri kwamba kuna uzembe fulani na labda watu kushindwa kutekeleza majukumu yao katika serikali zilizopita na kutoa mwanya wa mambo ambayo yanaendelea.
Ni kweli?
Lakini tuje katika kipengele ambacho nimekisema kidogo kabla nikupeleke katika masaibu mengine ya ndugu zetu ambao wako Saudia. Umesema kwamba pale ulipata kwamba mawakala ambao wanafanya hii kazi si mawakala ambao wamesajiliwa rasmi kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizopo hapa nchini Kenya.
Ndio.
Na kama hao mawakala ni haramu Na bado walibahatika kumchukua mtu na kumtayarishia safari na kumpeleka uwanja wa ndege na kuenda kuelekea. Sasa huyu wakala si lazima anafanya kazi na watu ambao wanamkinga kwa uovu wanaofanya.
Hapo nakubaliana na wewe Rashid kwamba walikuwa na wengi wao. Nilipoingia idara hii na Wizara ya Leba, nilikuwa naambiwa hapo kwako kuna cartels, kuna makundi ambayo yanakinga watu ambao wanafanya human trafficking. So jambo la kwanza waziri alituambia ni kwamba ni lazima sasa tuweze kuangazia kazi ya maajenti. Na shirika la ajira hapa nchini NEA, National Employment Authority, waliambiwa waite ile kamati ambayo huwa ina screen wale agents. Wakati huo tulikuwa na maajenti 900, tukawasisitizia kwamba wawe wanaenda wajue, waite wale wakurugenzi, kama ni Rashid ndio mkurugenzi ama mimi Kaituko ama mwingine, niweze kuja mbele. Zamani hawako wanatokelezea mbele ya kamati, walikuwa wanapewa tu leseni.
Hawakujitokeza.
Sasa wakaambiwa wao wanajitokeza. Vile vile wakaambiwa, tukawaambia watembelee maofisi, wajue maofisi ya hizi ama mawakala hawa ziko wapi.
Naam. Hawa mawakala wenyewe.
Na walipofanya hivyo, tumeweza kupunguza idadi. Wengine hata hawakuuliza leseni. Idadi kutoka 900 hadi sasa 599. Hawa ndio wale ambao tumepata kwamba wanaweza
Naam. Wamekidhi vigezo vile ambavyo vinavyohitajika.
ndivyo.
Naam. Kwa hiyo kwa sasa hivi Geoffrey unaweza kutuambia kwamba kwa Mkenya ambaye anataka kuweza kusafiri ajue kwamba mawakala ambao wameweza, nyinyi mmeweza kuwaidhinisha baada ya kukaa na kikao na kuweza kujiridhisha ni mawakala wasiopungua 590 kutoka kwa 900. Kuna swali ambalo litaibuka baadaye ni kwamba nitamjuaje wakala haramu na yule ambaye ni halali? Nataka nikuulize hilo swali utuambie baada ya muda msiokuwa mrefu, maana wengi wanahitaji hizi kazi na ukifika hakuna mtu ambaye atakwambia kwamba mimi sio yule wakala ambaye ni haramu. Kila mtu anakuambia kwamba mimi ndio sahihi. Kwa ni vitu gani ambavyo mwananchi anapaswa kuzingatia kabla aseme kwamba huyu wakala huyu hataniletea shida, maanake ameidhinishwa kupitia Wizara ya Leba na sheria na kanuni za serikali yetu ya Kenya. Lakini ukizingatia hilo alilozungumza kwamba kuna mabinti wadogo wanafanyiwa kazi, lakini nchi za wenzetu zimeweka sheria na kanuni madhubuti kuhakikisha wanaofanya kule wanalindwa, na pakitokea shida ni zile ambazo ziko nje ya uwezo wao. Tupate taarifa hii.
Nilikuwa Saudi Arabia, nilienda huko 2021 and then nikarudi 2022 on December. Nilishughulikiwa na agent hapa Nairobi, akanitafutia mwajiri, so nikatoka 2021 on March, then nikafika Saudia, nikapata, nikaenda kwa ofisi ya huko before mwajiri wangu hajanikujia, and then nikalala huko for one day. After one day ndo akanikujia, ndo nikaenda nyumba yake. So kazi yangu huko ilikuwa ni kufanya usafi na kuangalia mama yake alikuwa mgonjwa. So huyo mama yake mwenye alikuwa mgonjwa alikuwa msumbufu, like hata tu alikuwa tu msumbufu na alikuwa na chuki kwa Wakristo, hasa mtu mweusi. Alikuwa anasema like, wanasema watu weusi, tuseme ukiwa karibu wanasema shagala firiha, wanasema shagala ananuka. Shagala ni jina ya Kiarabu kusema housemaid. Kusema shagala ni mchafu ananuka, asinikaribie. Sasa ilikuwa kwa shida juu huyu mama ni mgonjwa, unafaa umwangalie na bado anakusumbua. Alafu pia huyu mama pia alikuwa mchoyo, akikuona ukikula anateta, analalamika, anasema maybe kazi yako tu ni kukula, uzingatii kazi. And then pia alikuwa ni ule mama hataki kuona ukitumia simu. So sikuwa na that freedom ya kuongea na mzazi nyumbani. Like nikipitia mambo yote naona ningekumbuka tu nyumbani, nasema afadhali hata ningekaa Kenya nilipo hata kama ni 7,000 na niko na peace of mind. Kushinda nilipwe hii pesa na kila time niko na stress. Kwa for example maybe time umepatiwa umefunguliwa wifi, ukiingia TikTok unaona venye unaona kuna msichana amekufa ama kuna msichana anapitia mateso juu wanaonyeshaga kwa TikTok. Sasa unaona unazidi kuwa na hofu. Nilikuwa nalipwa 900 reals kwa pesa ya Kenya 25,000.
And then kwa hiyo pesa hiyo 900 bado mimi ndo nilikuwa nachukua pesa yangu 150 riyals nafanya shopping yangu, kama najinunulia sabuni, mafuta juu mafuta juu nini sponsor wangu hakuwa ready kuninunulia, sasa ilibidi nijinunulie.
Ilikuwa inaitwa Hail, na nilipokuwa nikicommunicate na wale ambao nilikuwa ninawapata baada ya kufuatilia wale ambao walienda nao kutoka kwa agent mmoja, nilisikia ni mbali sana, so hakuna msaada ambao ungeweza kumfikia baada ya mimi kuchunguza, na nikawa niko katika hofu kuu juu kuna wengine nilikuwa ninaongea nao ambao walikuwa huko, but wakaniambia kwenye yako yeye ni mbali sana. Nilikuwa naongea nao kupitia kwa mtandao wa Facebook, wakaniambia ni mbali sana. Alinyang'anywa simu na sasa ikawa ni basi halipwi. Baada ya kutokulipwa ikaingia hata ni hali sasa ya chakula. Saa zingine anapewa one meal, saa zingine atakaa bila. Wakati hao watu wa kina huyo mwajiri wake wakifika, itakuwa hakuna chakula, lakini mwajiri wake akiwa alikuwa anampatia chakula sometimes. So ikawa kusurvive huko ni Mungu tu, ni Mungu tu alimtoa huko. Aliniambia chakula cha huko ni mchele, mara nyingi ni mchele. Baada ya kumaliza mwaka mmoja na miezi 10, na hapo ni baada ya maombi na maombezi mengi, juu mimi ninaamini yeye alikuja kupitia kwa njia ya maombi. Baada ya hapo, na nilikuwa nimejaribu, kwanza nikurudishe pale, nilikuwa nimejaribu kuongea na yule ambaye alikuwa amempeleka huko. Baada ya kuongea na yeye, akanihakikishia ya kwamba watamtafuta na atarejeshewa simu, of which yote ilikuwa ni uongo. Hawakushughulika hata kidogo. Ni Mungu tu alimsaidia akapata. Baada ya maombi sana, Mungu akamsaidia, wakampatia simu nyingine. Yani akanunua simu kwa pesa zake, juu wanatakaga mtu awe na simu ya huko, simu ya huko ambayo inaongea Kiarabu, simu ambayo wataweza kuhaki kwa wepesi na ambayo wataweza kuitumia hao wenyewe. Juu ile simu walikuwa nayo alikuwa simu ambayo imetoka hapa Kenya. So ilibidi wakihaki sana mpaka ikaharibika ile simu. Sasa waliponunua simu ya pande ile, hata ilikuwa nikiongea na yeye, ninaongea na yeye na voice note na ninamwambia adelete, kwa sababu alipoenda huko mara nyingi unakuta hajui mother tongue. So ukiongea na Kiswahili wanaweka translator, wanataka kujua mnaongea kuhusu nini. So ilibidi ajifunze tu Kikuyu akiwa huko. Ninamtumia voice tone na Kikuyu na yeye ananirudishia vile kunaendelea, alafu wana delete.
Naam, kwa kweli katibu, masuala ya kusikitisha sana na si masuala tena ya kuchukuliwa na wepesi, kwa sababu yale ni maisha ambayo tunayazungumzia. Kuna wengi ambao wanaenda katika milki za Kiarabu na wakija nyumbani wanaendelea tu kimaisha. Kuna watu wameuguza wagonjwa wao, kuna watu wamejisomesha ama masomesha ndugu zao, kuna watu wamejenga, wanafanya biashara, lakini kuna visa kama ambavyo kweli ni vya kusikitisha sana. Nafikiri hapa tusipopagusa pale ambapo ndio panapotakana kuguswa, tutakuwa tudanganyana kila. Hii ni biashara ya mabilioni ya pesa. Na wale ambao wanafanya hii biashara mabilioni ya pesa si watu wachache kama kina Rashidi na kina nane. Kama ulivyoambiwa kwamba hapa kuna makateli, ni msamiati ulipewa kutahadharishwa nao. Wakati umefika tuambiane ukweli kwamba walio serikalini wanapokuwa wanashikilia biashara kama hizi, hatutapata suluhisho sisi kama wananchi kupata haki zikilindwa. Kwa sababu huwezi kuwa kwamba mimi na kampuni zangu takriban 100 za mawakala ambazo nimezitengeza zinifaidishe, kesho Geoffrey Kaituko anakuja kuniletea sheria ambazo zitakuwa zinakiuka yale masuala. Tutafanyaje kuhakikisha kwamba wale walio na nafasi serikalini, licha kwamba wana uhuru wa kufanya biashara, lakini kwa hili tuweze kuwatenga kando?
Hiyo ni vigumu kidogo, wacha niseme kwa sababu sheria inawakubalia wa kufanya biashara. Lakini nitasema hivi, tangu Rais William Ruto achukue hatamu ya uongozi, tumeweza sisi kama wizara hatujapokea simu yote kutoka kwa mtu yote kuhusiana na hao mawakala. Tumepewa uhuru, tunafanya kazi yetu. Kama na wajua ile kamati ambayo inaidhinisha mawakala, kuna maafisa kutoka idara tofauti tofauti ikiwemo idara ya usalama.
Kuna taarifa ambayo huwa tunauliza juu ya mawakala wa kutoka kwenye hiyo Wizara ya Usalama, wakituambia kwamba they have adverse finding, yani kuna vile wanajua yule wakala hapo, sasa hatumpi cheti yule. So nitakuhakikishia kwamba kuna mambo ambayo tumependekeza na tumeyatekeleza na hakuna mtu ametuzuia. Waziri ama mimi, hakuna mtu
Kwa unakiri hapa studioni kwamba wale ambao ni wa makala wanastahili kwa wakala, lakini si kwamba wamesaidiwa kwa ushawishi wao walionao serikali.
Na kwa sasa nitakwambia sijaona, hakuna mtu amenitafuta, ametafuta waziri ili tusaidie kampuni yake ambayo inapeleka watu. Kwa sababu tulipoona yale mambo tuliona, tuliambiwa tuhakikishe kwamba tumetatua hilo tatizo. Na kutatua tatizo si kurudia yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika hapo awali. So kwa hivyo sisi tunafanya kazi kulingana na vile sheria inasema, na tunafuatilia sana kujua ofisi yako iko wapi, nani ndio mkurugenzi, kina nani waweze kutokelezea mbele yetu, na tunapata taarifa hiyo ya serikali ya kisiri ya kutuonyesha kwamba hii hawa ni watu ambao biashara yao si nzuri, na kwa hivyo wale hawapati cheti. Ukweli wa maneno ni kwamba wafanyikazi wengi ambao wamekuwa kwenye serikali wamekuwa kwenye hizi biashara, na wengine wanafanya biashara mzuri, wengine si wazuri, na ndiposa tukaleta yale mabadiliko, tukasema tujue wewe kama wewe ni mtu wa serikali, na unajua wengi hawajitokezi. Kuna, nikupe mfano, kuna msichana wa miaka 21 alijitokeza kama mkurugenzi, akaulizwa pesa umezitoa wapi za kufungua wakala, kwa sababu yule ana mapato anatumiwa na mtu fulani. Kwa hivyo hatukumpa cheti kwa sababu tulikuwa tunajua si yeye, kuna mtu amejificha nyuma yake. Kuna wengine walikuwa wameleta stakabadhi za uongo kuandikisha wakala wao, hizo kampuni zao, waliweza kunaswa na serikali. So kuna mambo ambayo tumefanya, hatuyatangazi, tunafanya kisiri ili kusafisha hiyo sekta yetu ya leba.
Kile mnafanya. Na Bwana Geoffrey, nitakuuliza swali moja kwa sababu hatuwezi kataza watu kwenda kutafuta ajira kwa sababu tumekubaliana na tuko ni wazi kwamba Kenya tuna nafasi za kutosha za ajira.
Ndio.
Na ikiwa tunazungumza kwamba wapo mawakala wasiopungua 590 mfano ambao wameweza kuidhinishwa. Je, mbona tusiwe na mpango kwa maima ni kupitia ushirikiano na wizara nyinginezo kama vile kuingia katika mtandao ule wa Huduma Center na wapi, kwamba zile kampuni zimeorodheshwa kiasi cha kwamba mimi kama nyumbani nimetamani kwenda Uarabuni, najua kwamba nikiingia katika wavuti huu wa serikali ya Wizara ya Leba, hapa nitapata majina yote ambayo yameidhinishwa kufanya kazi. Ndio kama nataka, nimetafutwa na Rashid, kampuni ya Rashid na nimeiona pale ndani, najua kwamba, kwa sababu sasa hivi kwa kweli kila anayefanya biashara aweze kuambia kwamba mimi sijaidhinishwa. Mnafanyaje kuhakikisha kwamba haya majina ambayo nyinyi mmeidhinisha yapo mahali ambapo kila Mkenya wakati wowote ana uhuru wa kujua, sio tu kama imeidhinishwa, pia ajue ni kina nani ambao wanahusika. Ndio pakiwa na shida haina haja utafute simu alisafirishwa na nani na nani. Hata mzazi anajua ni kampuni fulani, anaingia katika mtandao, anajua hawa ndio ambao ndio wakurugenzi, anampigia mkurugenzi kumwambia kuna mwanangu ulimsafirisha tarehe fulani, ana shida fulani fulani. Je, mbona hakuna huo utaratibu wa swala?
Huko upo huo utaratibu, ni ile tu Wakenya wajui upo. Hata sasa ukienda kwenye tovuti ya National Employment Authority Information Management System, NEAMIS, tumeweka kampuni zote pale. Ni ile Wakenya hawajaelimishwa kwamba mambo ya ajira, ukitaka kwenda nje, ukitaka hapa humu nchini, kuna tovuti ya NEA inaitwa National Employment Authority Information Management System, NEAMIS. Ukifungua hata saa hii kwenye simu yako utaona tumeorodhesha hizo kampuni. Nitakwambia hivi ndugu yangu kwamba tumepanga hivi karibuni tutaanza kampeni ya kuwafundisha Wakenya juu ya hii tovuti ya NEA, maofisi yao yako wapi, ofisi zao ziko Kasarani. Wakenya wengi hawajui. Tungependa wajue hizo ofisi, wajue hii tovuti ya NEA, waweze kutembelea pale. Pili, tumeshirikiana na idara ya uhamiaji na idara ambayo inashughulikia maslahi ya Wakenya huko nje, Diaspora Affairs. Tumetengeneza tena mfumo mwingine, system ambayo itaanzia kwetu leba.
Wakati mtu anatafuta kazi, anaenda pale kwenye tovuti, ana agent anamchukua. Kuna mafunzo maalum tumeweka sasa, inaitwa pre-departure training kwa wale wote ambao wanataka kwenda nje, na yanatoka kule NEA. Tumebadilisha curriculum ili watu waweze kujua mambo mengi kuhusu nchi za kigeni. Kwa mfano nchi hizo za ugaibuni, ni vizuri tuwafunze watu utaratibu, desturi na kidogo lugha ya Kiarabu. Hata nchi zingine hapo baadaye wakienda, tutakuwa na huo mfumo wa pre-departure training.
Na umekuja na swala moja tena, ni ruhusu nikukatize kidogo. Kwa kweli ni jambo la maana ikiwa kampuni ziko hapa na siku hizi ni kwamba kitambo ulikuwa kwa wanaokwenda Uarabuni ni watu kutoka maeneo ya pwani zamani.
Ndio kwenye nia.
Sasa hivi ukiangalia ni kila pembe ya nchi inapeleka watu Uarabuni. Na umesema vikwazo ni mawasiliano kwamba hakuna lugha, hakuna nini. Na hili linakuwa changamoto kwa sababu ukimsikia yule binti amesema kwamba kule wanaambiwa kwamba watu weusi wako hivi, kuna unyanyasaji mwingi unaendelea, labda pengine mwingine uende ukachangiwa kwamba kuna lugha zinagongana, kwamba mtu haelewi anachoambiwa, anaelewa anachokifanya. Lakini wakati mwingine tunaona kwamba Wakenya wakilalamika hakuna support kubwa kutoka kwa ile serikali iliyo kule upande ule wa pili. Hiyo ndio kilio cha Wakenya kwamba hatulalamiki kwamba shida huenda zikatokea, lakini mbona wale wenzetu wa zile nchi husika huwa waoneshi ule ushirikiano wa dhati kutatua lile swala. Na Wakenya nao wanakuwa na ugumu kuishinikiza ile serikali husika kusaidia. Ni kwa sababu sisi ni wanyonge, wanatupa kazi, tunaogopa tukiwaambia huenda wakasitisha nafasi ya kutupa kazi. Mlipokwenda mlikaa na vikao vya wadau kuhakikisha kwamba panapotokea tatizo isiwe ni mfanyikazi anataabika na wazazi wake nyumbani, ilhali nyinyi mpo na msaidie.
Asante sana. Hilo ni swala muhimu. Ningependa kusema hivi juu ya hilo swala. Kulikuwa na mfumo kule Uarabuni wa kafala ambao ulikuwa mfumo mbaya. Nchi ya kwanza kuondoa mfumo ni nchi ya Qatar, kwa sababu walitaka kupeleka mashindano ya mpira kule kwao. Nchi Saudi Arabia, ufalme wa Saudi Arabia mwaka wa 2019 waliharamisha huo mfumo na wamebadilisha sheria zao. Hivi ndio vile tulikuja kujua. Lakini kuna wale waajiri ambao bado hawataki kubadilika. Ni kama vile tu hapa kwetu pia tuko na waajiri wabaya ambao wananyanyasa watu na hawataki hata sisi hapa tunasumbuliwa na wao. Sasa kule Saudia mara nyingi sasa serikali ya kigeni inaweza tu kuwashughulikia wakati serikali yenu inapeleka malalamishi. Yale malalamishi yote tumeyapata tangu tuchukue hatamu ya uongozi kwenye idara yetu, tumeweza kuwasilisha kwa wenzetu wa Wizara ya Kazi kule Saudi Arabia na wameweza kutusaidia. Vile vile jambo moja ambalo niliona pale, Wakenya hawakujua mahali pa kupata msaada. Tuliweza kumwambia yule afisa wetu wa leba kwenye ubalozi, leba atachi, awe na call number ambayo Wakenya wanaweza piga wakati wote. Vile vile afundishe Wakenya vile kwa sababu kuna sehemu Wakenya wanaishi Riyadh, Dammam, Jeddah, awafundishe wale kupitia kwa viongozi wao njia ya kupata msaada kutoka kwenye ubalozi wetu wakati wowote, kwa sababu wale waajiri wanaogopa pia wakati ubalozi wako wanapiga simu.
Naam.
Kwa mfano wakipiga simu kwa mwajiri wamwambie kwa nini unafanya hivi, mara nyingi wanaogopa. So kwa hivyo kulingana na vile tumeweka mikakati kwa sasa, tunakuanga na mikutano na Wasaudi mara mbili kwa mwezi, virtual meetings, na mimi ndi mwenyewe ndio ninaongoza kwa upande wa Kenya, naibu wa waziri pale Saudia ndiye anaongoza kwa upande wao, na tunayazungumza haya mambo yote.
Naam.
Kuna sheria ambazo Wasaudi wamebadilisha. Kwa mfano contract kitambo, ukitoka kabla ya miaka 2 kuisha ulikuwa unaharamishwa, lakini sasa sheria imebadilishwa, inakubalia mfanyikazi kama uko na mwajiri mbaya umekubaliwa kumbadilisha uende kwenda kwa mwajiri mwingine.
Naam. Kwenda kwa mwajiri mwingine.
Ni kweli Wakenya wengi ambao walianza kwenda ng'ambo ni wetu ni wa asili ya kipwani, nchi kama ya Oman, Saudi Arabia, Qatar, utawapata wako pale.
Naam.
Na kwa hivyo sasa nchi mzima inafaidika kwenda huko.
Naam.
Tulipatana na Wakenya ambao wanafanya kazi tofauti tofauti, kazi hizi za ofisi, makampuni kubwa kubwa na wanalipwa vizuri.
Shikilia hapo, shikilia hapo. Lakini unajua umejifunga kwa sababu sasa hivi ulikuwa tunataka tujue ni nani wa kumlaumu pakitokea shida na ni nani wa kumpongeza pakitokea manufaa. Na tumejua kwamba ni wewe ambaye utakuwa tunakupongeza panapokuwa na manufaa, na pakiwa na shida itakuwa tukimbilie mtu mwingine isipokuwa Geoffrey Kaituko. Nimependa hatua ya kwamba kila baada ya wiki mbili mnakuwa na kikao. Nafikiri kwamba hakuna ufanisi utakaopatikana pasipokuwa na mazungumzo. Nafikiri vikao kama hivi vitakuwa vinasaidia kutafuta suluhisho, na pia ile nambari ambayo umesema kwamba ilitolewa kule ni muhimu tukuipata hata hapa sisi hapa nchini Kenya.
Ndivyo.
Baadaye tuweke studioni, itakuwa ni busara mtu akikosa mtoto wake akiwa na shida, najua ndio nambari ambayo itapatikana. Kwa mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa nampa nafasi Bwana Geoffrey Kaituko atupe namba tuiweke hapa kwenye runinga ya Citizen ili Wakenya wajue hii ndio nambari ya kutaka usaidizi mtu anapokuwa na tatizo lolote katika milki za Kiarabu. John Wanyama akiwa maeneo ya Uasin Gishu, sehemu ambayo pia ndugu zetu wanakwenda Uarabuni kujitafutia riziki. Je, huko ufunzi wa lugha kabla waende, na je kama wanakuwa na changamoto ya lugha wanaishi vipi na kuelewana vipi na wale ambao wameenda kuwaajiri kule Uarabuni?
Katika kaunti ya Uasin Gishu hii leo nimebahatika kukutana na Lea Nyawira ambaye pia alikuwa kule Saudia na pia akaweza kusafiri katika nchi ya Lebanon, pale ambapo ana pengine taswira ama picha mbili ya mataifa haya mawili. Lea, kama unaweza kuja hapa tuzungumze na wewe, utujengee tu picha ulivyokuwa kule Saudia, kulikuwaje katika nchi ya Saudia? Wewe umefanya kazi katika mataifa mawili, pengine Saudia kulikuwaje kabla tuende Lebanon?
Kwa majina naitwa Lea Nyawira na Saudia ilikuwa nchi poa sana na siwezi nika complain kabisa cause waajiriwa wenye nilikuwa nawafanyia kazi walikuwa the best. Shida tu ilikuwa pale kwenye hiyo mwezi ya kwanza nilikuwa nafanya nyumba tatu at the same time. So but after kukaa kwa nikamwongelesha na akanielewa na kazi ikakuwa sawa kabisa.
Na pengine ulivyoenda ulikuwa unajua unaenda kufanya kazi kwa nyumba ngapi? Na ukisema nyumba tatu inamaanisha nini? Mtu ana nyumba moja, mbili, tatu, ama unafanya kwa baba, mama na mtu mwingine?
Nikitoka hapa tulikuwa tunaambiwa tunafanya kwa nyumba moja. After kufika huko so nilienda nikafanya kwa mother in law, mama ya baba na mama ya mama at the same time. But after kumwongelesha huyo madamu wangu na akanielewa na kazi ikakuwa sawa kabisa.
Inakuwa kwaje wewe unaisifia nchi ya Saudia kwamba walikutunza, walikulea vizuri, hukupata matatizo? Ilikuwa kuwaje?
Utiifu nayo katika kazi na kukubali ile kazi kama kazi yako. Yaani hiyo inakuanga kitu ya muhimu sana. Ufanye kazi kama ni yako, usifanye kazi kwa sababu eti umeandikwa. Unaona? Ukifanya kazi na kujitolea kabisa kwa bidii, pia na wale waajiriwa wataona kumbe huyu mtu ni mtu wa bidii kabisa na mtaelewana. Hata ukifanya kitu hata kama ni kitu kidogo ataona kwa sababu amekuwa akifanya kazi vizuri, mtaelewana tu. Mtajua tu venye mtazaongea.
Naam. Naam. Wewe tuliangazia taarifa yako kwa runinga ya Citizen ulivyokuwa umekwama kule Lebanon ukateswa mpaka sasa unasema kwamba hujapona vizuri kutokana na vile ulipigwa kichwa chako na mkono. Ilikuwaje tena ukatoka Saudia ukaenda Lebanon? Ulifikiria pengine huenda ikawa nzuri zaidi?
Ni ile yenye wanasemanga tembea kwingi utaona mengi. So ikabidi yes, nilikuwa nirudi Saudia, but nikasema wacha nibadilishe nchi nione, nitembee yani nijionee, unaona. Nikafikiria kwa sababu Lebanon haijakuwa ikisikika sana, nikasema pengine huko ni kusawa, alafu nilisikia ni ya Wakristo. So mi kuenda pale yani nilitoka hapa kama nimemakinika kabisa, kwa sababu najua ninaweza kufanya kazi na huwa najitolea kabisa. So kufika pale hiyo wiki ya kwanza ikakuwa tu afadhali. Wiki ya pili nikaona hapana, mambo iendi venye nilikuwa natarajia. So ikabidi nilikuwa nakosana na ule mama wa pale, mara vijana wake, lakini nilikuwa navumilia. So penye ilifika sikuvumilia ni venye nilipigwa na vijana watatu, mpaka ilikuwa imefika mahali walikuwa wanataka kuniua, walikuwa wamenipeleka mahali nilikuwa nimalizwe kabisa, mpaka wakanitwist mkono na walikuwa wamenipiga kila mahali, ngumi, mateke, yani mpaka nilikuwa hata siwezi nikasema. Jili uwezi ukajiexplain. Ikifika saa ya mshahara Mnavurutana. Hata ukiwaambia uko na shida nyumbani ni shida pia. Mpaka inabidi ilifika mahali wakaanza kunipiga.
Pengine umepitia haya yote ambayo umepitia, ulikuwa unanyimwa chakula, wengine wanasema pengine walikuwa na chakula kimeharibika. Wewe ni mateso gani ulipitia mbali na kupigwa?
Chakula kwanza, chakula kwanza kabisa. Hata kuna ingine nilikuwa nimechukua mpaka kuna keki nilikuwa nimepatiwa ilikuwa mpaka imeshikwa ile na molds. Lakini ukijaribu kumwambia ule mama yani anasema hata wenye walikuwa hapa walikuwa wanakula hivi. Mimi nikamwambia hapana, mimi nyumbani nilikuanga sikulangi vitu kama hizi. Sasa alikuwa anasema nyinyi mnaweza kula aje vitu mzuri na kwenu mnakuanga maskini. Unaona? Na hata hizi kuku yenye iko hapa nyinyi mnakulanga. Namwambia huko kila kitu iko. Si ati venye tumekuja hapa inamaanisha tuko maskini.
Na kabla uende Lebanon, kabla uendelee, uliwahi funzwa ukaambiwa hizi ndizo sheria za Lebanon, haya ndio yako, agent wako alikuambia nini?
Hapa hakuna kitu yenye aliniambia kabisa. Mimi nilikuwa naenda kazi. Kwanza hata watu wangu waliambiwa eti niko kazi ya hoteli.
Naam.
Mpaka wakaniuliza, na si tuliambiwa eti uko kazi ya hoteli. Nikamwambia kazi gani ya hoteli? Mpaka nikaonyesha nyumba yenye niko.
Naam.
Wakasema, kwani sisi huko tunajua ni hoteli na huko kumbe uko kwa kazi ya nyumba. Nikamwambia mimi niko kwa kazi ya nyumba.
Naam. Asante. Asante. Rashid, huyu ni mwanadada ambaye pia tuliweza kuangazia katika runinga ya Citizen. Hayo ni masaibu tu ambayo anasema aliyapitia akiwa kule Lebanon, lakini mbali na wale ambao wengi wameweza kuonekana kwamba waliteswa kule Saudia, yeye anasema heri mara 100 katika nchi ile ya Saudia, kwani ukijipa heshima na upende kazi yako katika taifa hilo, anasema kwamba ni heri, kwani aliweza kufaulu hata akafanya miradi nyumbani ikilinganishwa na vile yeye mwenyewe alijipeleka kule Lebanon. Pale alipata matatizo na mateso, mpaka sasa bado anatafuta matibabu, lakini hana usaidizi. Anaomba kwamba iwapo atapata wale watamsaidia, basi aende katika matibabu kuhakikisha kwamba kichwa chake kinatibiwa ili aweze kupona. Rashid.
Naam, shukrani sana John Wanyama. Kwa kweli tumeweza kupata masaibu ambayo tumeweza kuzungumziwa, lakini kama alivyosema kwamba katibu mkuu kwamba ana vikao viwili na hapa kuna nambari mbili za simu ambazo kwa nataka tuziweke hewani, lakini tukirudi ndio nitaziweka hewani, ambapo ametupa idhini kwa Mkenya yoyote ajue kwamba ukiwa kuna familia yako, kuna mpendwa wako, ndugu yako, jamaa, jirani yako Saudi Arabia na anatashwishi, tutakupa nambari ya simu ambayo ukimpigia huyo ndugu atakuwa anakusaidia, kwa sababu yeye ndiye ambaye anawakilisha Wizara ya Leba kutoka hapa nchini Kenya akiwa kule Saudia. Na pia vile vile kama utakuwa una ndugu yako, jamaa, rafiki au katika nchi ya Qatar na matatizo, pia vile vile nambari ya simu utakupa wewe upige simu uweze kusaidika. Nafikiri wameweza kufanya hivi ili kurahisisha ule ugumu wa kwamba sipati mtu wa kusaidia, na kama alivyoniambia Geoffrey Kaituko ni kwamba zipo baadhi ya kesi mbili tatu ambazo tayari amezishughulikia kwa muda mfupi zaidi, suluhu ikapatikana, maisha yakasonga. Nambari za simu nitaziweka hewani baada ya muda usio mrefu.